Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu, ayuha almuslimun, watukufu wa Islam. Taban ma min yawmin nusbihu fihi wa numsi illa wa fihi mashiatullah, lihadha bihadha kunna shakirin Allah maayina. Watukufu, hakuna siku tumeshinda ndani yake isipokuwa kuna kutaka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo tutakuwa ni wachoyo wa fadhila endapo hatukumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini tusimshukuru Mungu? Kwa sababu hii ni bahati pia, wengi wameikosa, ni rehema zake, upendo wake kwetu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunamhitaji pia katika rehema na amani kiongozi wetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mada ndugu zangu, muendelezo kuwaeleza maswahaba hao sambamba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yao hayo imani, mwenendo wao wa imani, na panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika ujumbe huu, kumbusho huu, tutafaidika na kujifunza kujua mengi kupitia swahaba huyu MUADH BIN JABAL radhiallahu anhu. Swahaba huyu ndugu zangu huwa min al-ansar, kama anavyozungumza, inazungumza katika masadir, katika vitabu kwamba alikuwa ni miongoni mwa maansar. Al-ansar kuna tofauti iliyopo baina ya al-ansar wal-muhajirin. Taban hawa maansar ni watu ambao walimnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makazi yalikuwa ni Madina. Ama muhajirin ni watu ambao walikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam Maka, na wakawa na Mtume katika kuelekea Madina. Tayib, wanazungumza hivyo katika sira. Sasa MUADH BIN JABAL kama wanavyozungumza min al-ansar, alikuwa ni miongoni mwa watu hawa walionusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ansar. Lakini si hivyo tu, huyu bwana sahaba alipata bahati ya kuwa kadhalika min as-sabiqin al-awwalin fil Islam, katika watu wa mwanzo kutangulia katika Uislamu. Basi MUADH BIN JABAL ni miongoni mwa watu, na kama ilivyozungumzwa na wanazungumza katika vitabu kwamba lile kundi la pili, watu hao 70 waliochukua ahadi kuwa kwamba watakuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi MUADH BIN JABAL ni miongoni mwa watu wanaita katika sira Uqba Thalith. Muda huo Muadh yupo katika Makka. Huyu alipata kuingia katika Uislamu mapema, kwa hivyo minasabiqina al-awwalin. MUADH BIN JABAL, ndugu zangu, tukimzungumza sahaba tunazungumza makubwa katika Uislamu, tunazungumza mengi katika Uislamu. Bali tukimzungumza MUADH BIN JABAL tutaizungumza fiqh, tukimzungumza sahaba huyu Muadh, ndugu zangu, tutaizungumza elimu. Siku moja anakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka katika sehemu aliyokuwa ametumwa na mtume huyo huyo, anamwambia bima taqdi ya Muadh, kwa kipi sasa utahukumu ewe Muadh? Muadh anamjibu Mtume anasema bikitabillah, kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Anamwambia Mtume fa in lam tajid fi kitabi, usipopata katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu, anasema fa fi aqdi bi sunnati rasuli, atahukumu kwa kupitia mwenendo sunna mtume wake. Anamwambia Mtume bado kwamba fa in lam tajid fi sunnati rasuli, zisipopata pia katika sunna mwenendo huo mtume wake. Anasema Muadh anajibu jitahidi rai, labda najitahidi katika rai yangu. Angalia, na haya ni mambo muhimu ndugu zangu kwetu kuwa nayo katika maisha, yani ni muhimili wa maisha yetu, kwa maana na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazungumza akasema, khalaftu fikum ma in tamassaktum bi lan tadillu abada kitab Allah, fa in lam tajiduhu fi kitabillahi fi sunnah wa in lam tajiduhu fi sunnati wa ila. Ndugu zangu, kwamba Mtume anazungumza, nimekuachieni, nimeacheni kwenu mambo ambayo mkishikamana nayo hamtapotea milele abada. Jambo la kwanza, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa bahati mbaya watu tumeiacha Qur'ani, Tumeipuuza Qur'ani, Haisomi Qur'ani katika majumba yetu, watoto wetu hawasomeshi Qur'ani, sisi wenyewe pia hatuifahamu Qur'ani. Sasa kwa nini tusipotee ndugu zangu? Kwa nini tusipotee? Na ndio maana Mtume sallama akadiri akalalamikia Mwenyezi Mungu Subhanahu, ya Rabbi inna qaumi Takhabbal. Watu ndugu zangu, kwa yangu wameifanya hii Qur'ani mahjura, wameiacha Qur'ani. Huu mshiba ndugu zangu, kwamba kuiacha Qur'ani ina maana tumeacha nafsi zetu. Kuiacha Qur'ani tumepoteza mwelekeo wetu. Kuiacha Qur'ani ina maana tunahitaji tupotee, si wenyewe kwa kupenda kwetu. Kwa sababu gani tumeacha? Khalaftu fikum ma in tamassaktum bih lan tadhillu abad, kitabu fa in lam tajidu fi kitabillah. Sasa msipopata katika kitabu cha Mwenyezi Mungu fa fi sunna, mwenendo wangu mimi Mtume katika hadithi zangu mimi Mtume. Fa in lam tajidu fi sunna, msipopata pia katika sunna yangu mimi, basi wa ila ulil amri. Sasa hiyo itakuwa ni zamu, ni sehemu ya wanachuoni hao wanaochuoni hao walioipa nafasi elimu muda wao wakawa wamejikita katika elimu. Kwa hivyo tunakuta kwamba haya mambo matatu ndugu zangu ni sehemu ya maisha yetu. Atiu Allah wa rasul ila wa ulil amri minkum, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile alivyotuhitaji katika Qur'an katika hilo. Na halafu hata hizi ikhtilafu zinazotokea baina ya Waislamu, baina ya mashekhe, baina hao watu wenye elimu, ni sababu kwamba tumeacha vitu hivi hivi, tumeacha vitu hivi. Kwa namna fulani tunasema hatujazipa nafsi zetu nafasi ya kuweza kufahamu na kujikita kielimu, hasa kwa sababu umesoma wewe Qur'ani, umesoma Sunna. Sasa Sunna na Qur'ani haikuitwe katika tafaruku, katika kugombana, kuchukiana. Sasa vipi utakuwa katika hali kama hii? Kwa hivyo kwa namna fulani tunazungumza pia bado sisi wenyewe ndugu zangu, pia katika ikhtilafu zetu ni kwamba hatujajikita kufahamu Qur'ani vizuri, lakini pia katika kutafakuhu kutokana na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa in ikhtalaftum fi shay farudduhu ila Allah wa rasulihi. Ikitokea ikhtilafu, mmekhtalifiana katika jambo, basi rejesheni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, nini anahukumu. Na kisha akishahukumu Allah na mtume wake, basi hakuna jambo hapo. Sasa ndugu zangu, bado tunasema kwamba haya ni mambo ambayo inatakiwa tuishi nayo katika maisha yetu. Khalaftu fikum. Na hapa MUADH BIN JABAL ndio anasema, anamjibu hivi Mtume wa sallam, aqdi bikitabillah, tatumia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuhukumu katika masai. Nikikosa basi nitarejea katika sunna, mwenendo wa Mtume. Nikikosa pia hapo sasa itakuwa ni ijtihad. MUADH BIN JABAL ndugu zangu, huyu huyu anakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhata yaumi, siku moja, kisha anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamuuliza Muadh, kaifa asbahta ya Muadh, umeamkaje Muadh, umeshindaje Muadh? Anaambia Mtume, yani Muadh anamjibu Mtume anasema asbahtu mu'min haqqan ya Rasulullah, sasa hivi nimeamka nimeshinda aliyekuwa ni muumini wa ukweli. Mtume anamwambia inna likulli haqqin haqiqatan, katika kila ukweli kuna, katika kila haki kuna ukweli wake. Sasa fama haqiqatu imani, sasa upi ukweli wa imani yako Muadh? Anamwambia Muadh, anajibu anasema asbahtu sabahan. Anamwambia kumjibu Mtume sallallahu kwamba kumdhihirishia ukweli wa imani yake, uhakika wa imani yake, akisema ma asbahtu sabahan qat, sikuamka mimi katika asubuhi isipokuwa illa dhanantu anni la umsi, isipokuwa nilikuwa na dhana ya kuwa kwamba mimi sitafika hiyo jioni. Taib, nikiamka asubuhi na kuwa nadhani sitaweza kufika usiku jioni. Wala amsaitu mazaa illa dhanantu anni la usbih, wala sikufika usiku jioni isipokuwa nikiwa na dhana kwamba sitafika asubuhi, akimaanisha kwamba nikifika usiku tena jioni hiyo, dhana ni ile ni kwamba sitoweza kuidiriki asubuhi. Anaambia tena wala khatautu khutwata illa dhanantu anni la Utbi'uha ghairaha, sikupiga hatua mimi yoyote, nikipiga hatua moja sidhani kwamba nitaidiriki ingine pia. Nikipiga hatua moja basi dhana yangu ni kwamba siwezi kuidiriki hatua ya pili ifuatayo. Anazidi kumwambia Mtume Muhammad sallam, wa kaanni andhuru ila kulli umma tadaa ila kitabiha, kisha mimi kama vile naona bado natizama kwamba umma zote zinaitwa katika kitabu chao. Wakaanni ara ahla aljannati fil jannati yunaamun, lakini kama nakaa kana maana kwamba pia naona mimi watu wa peponi katika peponi, katika janna wananeemeshwa, wana kula starehe. Wa ahla nari fi nari yu'adhabu, na kana maana kwamba pia naona watu wa motoni katika moto wanaadhibiwa. Mtume Muhammad sallam baada ya kusikiliza maneno haya kutoka kwa MUADH BIN JABAL anamwambia arafta falzam, umefahamu sasa, lazimika kuwa katika istiqama. Angalia maneno mazito ndugu zangu, maneno makubwa magumu. Laiti ndugu zangu tunakuwa na ukuda hii katika nyoyo zetu, tunakuwa na mustakabali wa mambo kama haya ndugu zangu. Tabani tunasema kwamba ni tiketi ya kuelekea katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hivyo ndivyo inatakiwa awe Muislamu, kwamba awe na hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pote atakapokuwa. Hii inadhihiri kwamba MUADH BIN JABAL pia alikuwa ni mwenye hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ukiamka asubuhi basi usidhani kama utafika jioni, ukifika jioni usidhani kama pia utafika asubuhi. Kisha ukipiga hatua moja usidhani kama utaipata nyingine ndugu. Tayib, hii ni hofu na kuwa na matarajio ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama tadri, na kisha nafsi haifahamu wapi ndugu zangu inakufa. Kisha almauti yati baghtatan, pia mauti kama ambavyo inafahamika huja pasipokuwa na taarifa, huja pasipokuwa na taarifa ndugu zangu. Kwa hivyo tukichukua mwenendo wa MUADH BIN JABAL tutachukua mawqif hii kwamba alikuwa ni mwenye khisha na hofu, lakini na matarajio ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alikuwa ni mwenye kujiandaa wakati wote, muda wote. Mtume Muhammad sallam anamwambia arafta falzam, umefahamu? Tayib, basi jaribu kufuata, kuwa katika mambo hayo hayo. Sasa huyu ni MUADH BIN JABAL, ndugu zangu, huyu ni Muadh. Siku moja ahlul muslimin, miongoni mwa Waislamu maswahaba wenzake, alikuwa Kiislamu, anamwambia alimni, alimni. MUADH BIN JABAL anamuuliza hal anta mutihi idha allamtu, sasa wewe utakuwa ni mwenye kunitia mimi kutokana na baada ya kuwa sasa zama ambapo nitakufundisha wewe utakuwa ni mtiifu wewe. Yule bwana anajibu asema inni ala taatika haris, mimi ni mwenye hirsi, hakika nitakuwa ni mwenye kutii inshallah, nitakuwa ni mwenye kutii. MUADH BIN JABAL anamwambia sum wa aftar, funga kisha ufuturu, salli wa nam, swali lakini pia jaribu kupata kupumzika, kulala. Waktasib wala tatham, kisha jaribu kutafuta riziki, lakini usije ukafanya uovu katika hilo swala, ukafanya dhambi katika kutafuta kwa riziki. Wala tamutanna illa musliman, wala usije ukafa isipokuwa nao upo katika Uislamu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tabana wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kisha anamwambia tena wa iyyaka, ogopa sana pia jitenge sana kutokana na kuogopa dua ya yule ambaye mwenye kudhulumiwa. Kwa hivyo angalia haya mambo Ni mambo ambayo Muadh bin Jabal anayatoa kwa kuzingatia kwa mwenendo ambao pia alikuwa akiwa nao yeye mwenyewe. Tamani tunakusudia, tunazungumza kwamba alikuwa ni mtu mwenye elimu lakini mwenye kufuatilia elimu. Sasa huyu bwana ndio anasikia haya mambo kutoka kwa Muadh bin Jabal, anapata kusikitika, anapata kumnyenyekea tena kumheshimu, ihtiramu kubwa kwa Muadh bin Jabal. Kisha mwisho anamwambia Muadh bin Jabal, na hii inadhihiri kwamba yeye alikuwa ni mtu mwenye elimu lakini pia mwenye kuifuatilia elimu, kwamba man taallama alilma lillah wa amila bihi hasharahu Allah yawm alqiyamati amin, mwenye kujifunza elimu hiyo lakini akaifanyia kazi, basi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo ambavyo atakuwa na malipo hayo, kufufuliwa hajakuwa ni mwenye amani kabisa. Sasa Muadh bin Jabal hapa anamwambia huyo mtu mwisho, taalamu, katika kauli yake anamwambia bwana na hao wenzake, taalamu ma ji'tum anta, jifunzeni chochote mnachotaka kujifunza. Falan yanfa'akum Allahu bililmi hatta ta'malu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakunufaisheni kutokana na ilmu isipokuwa mpaka mpate kuifanyia kazi hiyo elimu. Angalia, kwa hivyo alikuwa ni mtu mwenye elimu fiqh, lakini pia ni mwenye kuwa na vitendo ambavyo vinakuwa sambamba na hiyo elimu. Na fiqh, ndugu zangu, pia ni tuipe ubora kipaumbele katika maisha yetu. Taban Allah Subhanahu wa Ta'ala aabudiwe kwa ujinga kama ilivyofahamika na inavyofahamika, ndugu zangu. Na mshairi mmoja akasema, tafaqaha fa inna al-fiqha afdalu qaida ila albirr wa a'dal ila albirr wattaqwa wa a'dal khasb, kwamba tafuteni kufanya tafakuh, jifunza fiqh, yani huyo ni kiongozi mwema anayekuongoza katika, ni kiongozi bora anayekuongoza katika wema na ucha Mungu, kama ambavyo kufanya hivyo ndilo kusudio na lengo ambalo ni lenye usawa kabisa. Kwa hivyo Muadh bin Jabal inadhihiri hapa kupitia mawakifi hizi, tafakuhu yake, elimu yake katika mwenendo huo pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini si hivyo tu, bali pamoja na maswahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu zangu, ni mimi na wewe kuchukua mambo kama haya kuyaweka katika maisha yetu, kuwa nayo katika maisha yetu. Muadh bin Jabal, ndugu zangu, mwisho sasa anakuta na sakaratul maut, yahdiku fi samaa yaqulu munajian rabbah, anatizama katika mbingu huku akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inni kuntu akhaf, mimi Mungu wangu nilikuwa nikikuhofu, lakini niliomba arju, lakini sasa hii hali niliyokuwa nayo sasa hivi nakutaraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma innaka ta'lamu anni lam akun uhibbu ad-dunya, lam akun uhibbu ad-dunya lijari al-anhar wala gharsi al-ashjar. Ndio Mola wangu, mimi sikuwa mimi ni mwenye kupenda kuipupia dunia kwa mambo starehe tofauti tofauti, walakin isipokuwa mimi Mola wangu nilikuwa nina elimu mazidi min al-ilmi wal iman wa taa, nilikuwa nikipupia kupata ziada katika elimu, lakini ikiwa sambamba na imani kadhalika kutii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ananyoosha mikono yake na miguu yake Muadh bin Jabal anaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia ndugu zangu, ni sehemu ya kujifunza hapa kupitia sahaba. Ni mengi tunapaswa kuyachukua kupitia sahaba, kwamba elimu pia ndugu zangu ina nafasi katika maisha yetu. Elimu ni kitu ambacho kinatakiwa kipewe kipaumbele katika maisha yetu. Elimu ya akhi, elimu ndi nuru, alilmu nuru kama qala Imam Shafi'i, wa nuru llahi la yuhda al-asi, kwamba elimu hiyo ni nuru ndugu zangu, na hatapewa muasi nuru hiyo. So tujitahidi kutafuta elimu, lakini Kwa kuacha maovu machafu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe kujifunza kupitia sahaba huyu, Allahu almusta'an.